Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, hatuna budi ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Mola ambaye anazidi kutujalia uzima na afya kila siku. Ndugu yangu, leo nipo na ukumbusho kwenu ninyi ndugu zangu Waislamu, na ukumbusho huu unawafaa wale wote wenye kuamini, yaani yule mtu yeyote ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu, ameamini malaika zake, ameamini na mitume wake na kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, basi yeye ukumbusho huu unamfaa pasina shaka ya aina yoyote. Ndugu zangu Waislamu, tumekuwa na pupa sana katika upatikanaji wetu wa riziki. Yaani tumekuwa na wasiwasi na kupata riziki katika maisha yetu. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Muislamu, riziki dhamana ya riziki kwetu sisi binadamu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikushauri kitu kimoja au nikukumbushe kitu kimoja, nikukumbushe wewe pamoja na kukumbusha nafsi yangu. Jambo ambalo Mwenyezi Mungu yeye ndo dhamana, usio na wasiwasi nalo hata kidogo. Yaani upatikanaji wako wa riziki wewe, Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga. Kwa hiyo usio na wasiwasi katika kupata kwako riziki, ila tu kikubwa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, yaani kufanya yale maamrisho ambayo ndo kusudio letu la kuumba kwetu si hapa duniani. Yaani ni kufanya yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameelekeza katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani. Basi ukiyafuata yale yote ambayo ameelekeza, basi hakuna hata siku wewe utakuja kukosa riziki katika maisha yako. Ukiwa ni mtu wa kufanya ibada na kuamka usiku kumwomba Mwenyezi Mungu, huwezi ukawa ni mtu wa kukosa riziki katika maisha yako. Ukiwa ni mtu wa kufanya adhkari kila saa, kila muda, yani haijalishi ni wapi upo, lakini ukawa ni mtu wa kufanya adhkari mbalimbali, huwezi ukakosa riziki wewe hata siku moja, yani hata iweje, huwezi ukakosa riziki hata kidogo. Kwa hiyo jambo ambalo ninawakumbusha ninyi na pia nakukumbusha nafsi yangu ni kwamba tuzidi kumtegemea Mwenyezi Mungu, na tuzidi kumuomba msamaha sana Mwenyezi Mungu wale tunayoyafanya, na tusiwe na wasiwasi katika upatikanaji wetu wa riziki, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu humpa mtakaye na humnyima mtakaye. Lakini pia Mwenyezi Mungu yeye ndo anayetupangia sisi riziki yetu kwamba leo upate au ukose, na ukikosa na sababu yake, na ukipata na sababu yake pia. Ukipata mshukuru, na ukikosa pia mshukuru. Haijalishi ni kikubwa umepata au ni kidogo, lakini kile unachokipata jaribu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ni siku tukufu ya Ijumaa, tujiandae vizuri katika kwenda kufanya ibada ya siku tukufu ya Ijumaa. Tuwe wakarimu kwa binadamu wenzetu wanaotuzunguka. Tusiwe na makosa au tusiwe na ugomvi baina ya ndugu kwa ndugu au baina ya jirani kwa jirani. Ugomvi siku hizi ushapitwa na wakati. Hizi sio zama za ugomvi, hizi ni zama za kupendana na kuamrishana mema na kukumbushana na mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakaribia kabisa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa Dar Digital vipo vipindi vingi vizuri vitakujia kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ziko darasa mbalimbali zitakuwa zinakuja hapa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo usitoke Dar Digital, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Dar Digital. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.